Mimi pia nauona, lakini unajua most of the time kama wewe ndio kitu ambacho labda wewe ndio mlengwa, mara nyingi labda huwezi kuona kwa hiyo magnitude, lakini naona pia kupitia watu, naona kupitia mitandao, na labda hapo ndo naanza kugundua kwamba okay, kuna step kubwa ambayo nimeipiga. Yeah.
Eti ukimsikia Jaivah as a producer, wewe kipi ambacho kina sound kwenye kichwa chako producer?
Kitu ambacho kina sound kwenye kichwa changu ni good music, by the way. Good music, different sounds. Yeah, Jaivah na different sound. Tofauti na wasanii wote ambao umewasikia. Yeah.
Game sasa hivi design kama umeikaa vizuri, yani umekaa sasa hivi mtu akipita mtaani Jaivah Jaivah Jaivah, so yani sio la kuuliza hilo. Niambie, unaishi ndoto zako tayari?
Not really. Unajua sisi ni tunasemaga big dreamers, tuna dream even bigger, umenielewa? Kwa hiyo bado siishi ndoto zangu, lakini kuna baadhi ya vipengele kwenye ndoto zangu na viishi sasa. Yes.
Tumalizie hapo alafu nikamalizane na Alonem. Jaivah, watu wanajiuliza unatumia vyakula gani kutunza hii voko yako? Leo waambie hapo unakula vitu gani wewe?
No, not really. It's just natural, it just came. Na hata wakati imekuja sikuletewa na manual kuambiwa labda itabidi ule hiki na kile. Kwa ni Mungu tu. I eat everything ambayo wazazi wangu waliniambia hiki kinafaa kula na kula. Yes.
Bana, huyu ni Jaivah huyo hapo.
Away.
Naona leo ulikuwa na geng yako, uko na mwanao pembeni pale Toto Badi nini?
Abatisha ngoma sasa tafe. You already know.
Poa poa. Tuambie tathmini yako ya muziki sasa hivi. Watu wanasema mapiano limeshazima tayari. Tumerudi sasa kwenye ladha zetu za kibongo bongo. As a producer, unaonaje?
Mziki mapiano pia ni mziki mzuri, lakini sasa hivi kweli naona kweli kuna mziki umechange, kuna makompa sasa hizi mengi, mazuku mengi, inapendeza. Yeah.
Mimi nikutakia usiku mwema mzee wangu.
Kuna hagi ulilisema na Yogo Beats, he is my brother.
Lile hagi eh.
Kwa hiyo yeah, tunakutana studio home sometime, nilikuwa nakaa naye kabisa home long time kipindi
Kuna watu wameniambia kwamba bwana Yogo na Alonem wana bifu zito kwa sababu Kiba sasa hivi afanye kazi kwa Alonem, anafanya kazi kwa Yogo hapo katikati, na sasa hivi tena kwa Yogo tena sasa hivi haonekani Yogo yuko kimya. Inawezekana ndio ilikuwa sababu ya wewe na Yogo kuto kupiga story hapo katikati.
hiyo mi sijui bro, kwa kweli mi sijui kama wana beef, na mimi mwenyewe sina beef na mtu yoyote kati yao, mi sijui.
Wewe na Yogo kumbe mpo sawa, ndio maana leo mkahagi vile.
Mi na Yogo tushakaa kabisa nyumba moja, tunapikiwa, tunakula, tunaishi wote ndani.
Mnapikiwa na nani? Ilikuwa mmekuwa ndani mnapikiwa tu.
Bye.